Kwa jina naitwa Mrs. Happiness Titus Mkama au kwa jina jingine ni Mrs. Ngeni.
Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa na ni mtoto wa kwanza kwa watoto wa kike. Kwa upande wetu kweli suluba kwa watoto, kwa wachungaji zipo, lakini tulikubaliana na mazingira kutokana labda na utumishi wake aliokuwa nao.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya kusema kwamba nyumba ya wachungaji kuna wageni, tulikuwa tunaona tu kitu cha kawaida. Wageni wanakuja, tunawahudumia. Uzuri mama yetu ametufundisha kuhudumia wachungaji na wageni wote kwa jumla wanaoingia pale nyumbani.
Wageni. Mhm.
Kwa hiyo hicho kitu hakikutupa shida. Tuliweza kuwahudumia wageni wote ambao walikuwa wanaingia. Swala la wageni kuja, wengine walikuwa wanalala pale pale nyumbani, wengine walikuwa wanakuja na kuondoka. Wote tulikubaliana na mazingira ambayo tulikuwa nayo. Mwanzoni unapata shida. Kile kitendo ambacho unaambiwa labda mmeshaandaa muda wa kulala unafika, unakuta kuna mgeni wala enzi zile magari yalikuwa yanaingia usiku.
Mm.
Unakuta mgeni anaingia, mnamwandalia, inabidi mpishe ndani chumbani, mje mlale sebuleni. Tunalala sebuleni au saa nyingine mnakuta mmeshapika chakula, mmetenga, mnataka kuanza kula, unakuta mgeni anaingia, inabidi mstop kwanza.
Mgeni anaingia.
Mwache aingie mgeni asalimie, baada hapo mnamkaribisha chakula, nyinyi mnasubiri, aidha kikibaki mtakula, kisipobaki inabidi mfanyaje, mwende mkapike kingine. Kwa hiyo ndio yalikuwa maisha yetu hayo, na tuliyazoea, tuliyafurahia.
Okay. Wewe kama mtoto wa pili wa mchungaji Titus Mkama, ninaamini kabisa umeyaona mengi ambayo baba alikuwa anayapitia pamoja na mama alivyokuwa akistruggle, kwa sababu mama ametuambia kwamba alikuwa afanyi kazi. Pengine katika maisha yao ya ndoa, maisha ya utumishi, ni yapi ambayo umejifunza ambaye hata anayekusikiliza, anayekutazama, mtoto wa mchungaji anaweza akajifunza kupitia kwako?
Kwanza nimejifunza uvumilivu. Uvumilivu na kukubali maisha ulionayo.
Mm.
Ukisha kuwa mvumilivu na kukubali maisha na mazingira ulionayo, hayakupi shida. Maisha yao walivyoishi kwa kweli ni maisha ambayo ni mazuri. Hata kama labda wanapishana, sisi tulikuwa hatuoni.
Mm.
Muda wote tunaona watu wanaongea vizuri, wanatuelekeza, wanatufundisha. Kwa hiyo sijaona shida yoyote ambayo iliyotupa kutokana na maisha yao walivyo. Mazingira yaliyokuwepo tulichukuliana nayo na tumeishi, tumevumilia na mpaka hapa tulipofika.
Mm. Tunasherehekea sasa hivi miaka 50 ya kuwepo kwa kanisa la TAG Ilala. Nyinyi kama watoto mmeshiriki vipi kuhakikisha kanisa la TAG linakuwa na mafanikio kama watoto wachungaji?
Kuwa na mafanikio ni moja, yani tuseme ni kuhudumu pamoja na wazazi.
Mm.
Ukishahudumu pamoja na wazazi, mkawapa support.
Mm.
Support sio lazima mpaka uwe na hela nyingi.
Sawa.
Kukubaliana na huduma ya mzee anayofanya na kuiheshimu na kujua kwamba nini mzee anachokifanya.
Mm.
Vile vile ndio kilichotusaidia kuweza kuendana na mzee kutoka ni huduma yake ambayo anayo moyoni. Kujua kwamba moyo wake una lengo gani, unatamani nini. Kwa hiyo sasa tulivyojua kwamba baba yetu ni mchungaji na kujua maisha ya uchungaji yanatakiwa yaweje kwa watoto, kwake mwenyewe, kwa hiyo kwa familia nzima tulijua kwamba baba yetu, tulitambua kwamba baba yetu ni mchungaji, na kama sisi watoto wa mchungaji tunatakiwa tuishi maisha matakatifu ambayo ni ya utulivu, ya amani, ya kutulia kanisani.
Mm. Mm.
Na ndio mpaka hapa tulipofika leo.
Katika maisha yenu yote kwa pamoja, ni kipindi gani kigumu ambacho nakikumbuka mlishawahi kukipitia?
Kipindi cha kwanza cha kukumbuka kilikuwa kipindi cha ajali, ambapo baba alipata ajali mwaka 93 Disemba. Ndio alikuwa amepata ajali. Tukaletewa taarifa ya ajali hiyo. Kwa kweli tulistuka. Sijawahi kumuona mzee akipata ajali. Kwa kweli nilipokuja kumuona pale Morogoro, nilijisikia uchungu na kufedheheka sana.
Mm.
Nikajua ndio mwisho wa maisha ya mzee.
Maisha yake.
Kwa hiyo sikutegemea kitu chochote kwamba Baba anaweza akainuka akaendelea tena.
Na kipindi kile anapata ajali, wewe ulikuwa darasa la ngapi au ulikuwa form gani?
Kipindi anapata ajali nilikuwa form 3.
Ulikuwa form 3. Na yeye ndiye alikuwa anatoa mahitaji yote ya kifamilia.
Yote alikuwa anatoa hiyo mahitaji.
Na kipindi hicho alikaa hospitalini kwa kipindi gani?
Kwa Morogoro sikumbuki vizuri alikaa muda gani, nafikiri inaweza kafika mwezi kwa Morogoro.
Kwa mwezi.
Kipindi cha pili kilikuwa cha operation ya moyo, operation kubwa aliyoipata kule Marekani. Kwa kweli tuliumia kwa sababu alikuwa ameenda tu kwa ajili ya kufanya check up. Tulijua kufanya check up na kufanyaje na kurudi. Kama ni matibabu labda atapewa dawa na kurejea nyumbani. Lakini baada ya ile check up tukaambiwa kwamba anatakiwa apasuliwe. Kwa kweli tulifadhaika, tukasema kutokana na mazingira yaliyopo, tukaona kwamba hapa sasa mawili, aweza kumpoteza mzee au kurudi mzima. Basi tukamwomba Mungu, tukawa tunaomba, tunamuombea. Baadaye siku ambayo anafanyia operation, kwa kweli sisi kama watoto, yaani kwamba kila mmoja alikuwa anaumwa kivyake. Yaani kila mtu alipata ugonjwa siku ile aliyokuwa anafanyia operation. Lakini tukamshukuru Mungu, kwa kila wakati tunawasiliana na mdogo wangu ambaye yuko kule Marekani. Baadaye akatuambia kwamba anakaribia kutoka. Kwanza kile kitendo cha kuambiwa kwamba anakaribia kutoka, tukaona kama vile Mungu amejibu yale maombi. Unaona? Basi baadaye tukawasiliana naye akatuambia kwamba, akatutumia na picha akatuambia kwamba ndo anamruhusu sasa hivi anatoka. Lakini yuko vizuri, anaendelea vizuri. Kwa hiyo operation ilienda vizuri.
Okay, ni neno gani sasa ambalo unawaambia ambao wanakutazama watoto wa wachungaji ambao pengine nao haya ambayo umeyazungumza waliwahi kuyapitia na wengine pengine wameshatoka nje kabisa, wako nje kabisa ya wokovu. Unawaambia nini kama mtoto wa mchungaji?
Mimi kama mtoto wa mchungaji nawasihi warejee kanisani. Kanisani kuna kila kitu. Kanisani kuna mafundisho mazuri. Kuna mafundisho ya kila aina ya malezi. Lakini huko duniani hakuna kitu. Nawasihi watoto wa wachungaji walioko nje ambao wameacha kanisa, warudi kanisani. Kanisani kuna faida. Asante.
Ndani ya hii miaka 50 ambayo mnakwenda kusherehekea, kuna vitu ambavyo pengine unaweza ukavizungumzia ambavyo havikuwepo hapo nyuma. Sasa hivi tunaingia miaka 50, mlisherehekea miaka 40, hii ni miaka 50. Kuna vitu ambavyo umeviona unaweza ukavizungumzia kama mtoto mchungaji?
Kwa kipindi hiki cha miaka 50 ambayo tumeiona kwa hapa kanisani, mambo mengi yamefanyika na ni mazuri na ni ya baraka. Tunashukuru Mungu kwa kanisa la Ilala, wameweza kumjengea nyumba mchungaji, wamemnunulia magari, wanamtunza, wanamlisha, wanampa kila hitaji ambalo linahitajika. Kwa kweli nipende kuwashukuru wazee wa kanisa, viongozi wa idara, washirika, mashemasi, kila mtu kwa jina lake. Tunasema Mungu awabariki. Pale mlipoweza kutoa akawazidishie. Amina.